Mipango yao imekwenda sawasawa, ndio ndoto za kila klabu ambayo imefikia level kubwa ya mafanikio. Siku zote kwa tunazungumza hapa, sio Tanzania peke yake, unayatoa mafanikio nyumbani unayapeleka katika anga la kimataifa. Walifanya hivyo kwenye kombe la shirikisho. Bahati haikuwa kwao, wakashindwa kuondoka na taji, wakaondoka kama mshindi wa pili. Hakuna mshindi wa pili katika nafasi ya pili. Na sasa malengo yao ya ligi ya mabingwa wameyavuka kuingia hatua ya makundi baada ya kupita miaka mingi, miaka 25, na sasa wamekwenda robo fainali kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kila kitu ni mara ya kwanza. Kwa hiyo hakuna kubahatisha, hakuna surprise, ni vitu ambavyo vinategemewa kwa klabu ambayo imesimama kama Young Africans.
Mchezo dhidi ya CR Belouizdad ndio mchezo wa kumbukumbu nzuri kwa Young Africans. Ulitegemea kwamba Yanga ingeshinda ushindi mkubwa kiasi kile na kuimaliza mechi katika uwanja Benjamin Mkapa?
Nafikiri nisiwe mwongo, sikutegemea Yanga kushinda ushindi mkubwa vile, ila nilitegemea Yanga kushinda. Sio kushinda dhidi ya Belouizdad kwa mabao 4-0, lakini kushinda na kupata alama tatu ambazo walikuwa wanazitafuta na zilikuwa muhimu kweli kweli. Namna ambavyo mchezo ulikwenda kuanzia unaanza ukaanza kuonyesha picha kwamba leo ni siku nzuri kwa Yanga, wako vizuri, wanakutana na Belouizdad ambao wamekubali. Mziki wa Yanga ulikuwa ni mzito. Nafikiri kile ambacho walikifanya mechi ya kwanza dhidi ya Belouizdad ndicho ambacho wameongeza kidogo na wakakifanya kwa ubora mkubwa kwenye mechi ya pili. Tutakubaliana, mechi ya kwanza Yanga walicheza vizuri, ila alipata ushindi alikuwa ni Belouizdad. Yanga safari hii kacheza vizuri na kapata matokeo chanya, alama tatu kaondoka nazo, na kile kilichokosekana kwenye mechi ya kwanza ndicho ambacho wamekifanyia kazi na kufanya kwa kiwango cha juu sana, kuwa wakatili mbele ya lango kwa nafasi ambazo walizipata wamezitumia na zimewafikisha hapa walipo. Nafikiri ni ubora wa mchezaji mmoja mmoja, ni ubora wa kikosi kama timu, lakini pia ubora wa benchi la ufundi na ubora wa timu ya Young Africans na taasisi kwa ujumla.
Pacome Day naye ndio alikuwa man of the match katika mchezo ule, namna performance yake, lakini pia hakupata nafasi ya kuingia kwenye nyavu. Unaizungumzaje performance yake?
Baada ya mechi niliandika sehemu nikasema hakukuwa na haja ya Pacome kufunga ile siku kwa sababu alikwisha maliza kila kitu. Pacome aliitendea haki siku iliyopewa jina lake kwamba leo ni siku yako. Aliitendea haki kwa kuonyesha ubora wake uwanjani. Aliitendea haki ile siku kwa kuwa msaada mkubwa kwa Young Africans. Aliitendea haki kwa kuwa kwenye kiwango chake cha juu kabisa. Kwa namna ambavyo alifanya majukumu yake siku ile, pengine kilichokosekana ndio hicho ulichokitaja, ni bao tu, na magoli sio kila kitu. Watu wanafunga mabao kwa manufaa ya timu, lakini kama yanapatikana kwa njia nyingine ni timu nzima inafaidika. Ndicho ambacho alikipata Yanga. Lakini Pacome superb, one of the best players wa Young Africans na one of the best players ambao tupo nao katika ligi kuu ya Tanzania kwa nafasi anaocheza, kipaji alichokuwa nacho, utulivu, composure ya hali ya juu, maamuzi, wakati mwingine ni maamuzi. Tazama nafasi ambayo alitengeneza, bao la muda la Musonda. Yes, ni nafasi ambayo kwa eneo ambalo alifika angefanya chochote kile cha kuharibu, lakini akapata wakati, ni sekunde zile wa kunyanyua kichwa na kumuona mwenzake, na akaweka mpira ambao ulikuwa ni rahisi kabisa, mpira wenyewe unalia nifunge nifunge nifunge, basi ukawekwa kambani. Kwa hivyo nafikiri ame showcase uwezo wake, ameitendea haki siku yake, lakini pia kikubwa zaidi ameitendea haki Young Africans katika siku ambayo walikuwa wanahitaji kweli kweli ushindi.
Top scorer, wakati Yanga wanashangilia ushindi wa mabao 4, jina la Joseph Guede ni kama linatajwa kwa mbali, wakati yeye ndio mtu ambaye kuwavusha Yanga. Bao lake la 4 lilikuwa ni bao la dhahabu sana, ndio liliwapelekea Yanga kwenda toa robo finali. Unazungumziaje performance yake? Kipi unalizungumziaje bao lake ambalo limeenda kuwavusha Yanga kuwapeleka robo finali?
Kufunga kwa Guede ni icing tu kwenye keki. Inaweza ikazidisha utamu wa keki, lakini keki itabaki kuwa keki bila ya kupakwa chochote kile. Kwa hiyo ndio kilichokuwa kinakosekana, yeye kufunga mabao, na alilifanya hivyo mechi kabla ya Belouizdad, alifunga dhidi ya Polisi, unakumbuka. Ni kama warm up alifanya na watu wakabaki na swali moja, Pengine amefanya hivi kwa timu, yani dhidi ya timu ambayo ni ya daraja la chini, ataweza kufanya kwa timu za madaraja ya juu. Sasa anakuja Belouizdad anaweka, unaitaka timu gani nyingine? Tusubiri Al Ahly aje? Hapana, amefunga bao muhimu kabisa, bao ambalo limepeleka Yanga robo finali. Ujue mabao matatu yasingetosha, yangewahitaji Yanga tena kwenda kupambana na Al Ahly kupata angalau sare, kwa sababu walikuwa wanahitaji bao moja zaidi ya yale waliofungwa na Belouizdad kwenye mechi ya kwanza, kwa sababu CAF kwenye michuano ya ligi ya mabingwa hawatazami head to head kwa maana ya goal difference. Wao wanatazama mlivyokutana, nani alifanikiwa zaidi, kwa sababu alimpiga bao 3-0, wewe mpige 4-0, hata ikiwezekana 5-0 ama hata 4-1, tofauti I mean 5-1, tofauti iwepo wakati mnakutana. Kwa hivyo ni goli muhimu, ni aina ya magoli ambayo yanamuongezea striker yoyote hali ya kujiamini. Yani kazi aliyokuja kuifanya hapa ndio ile, sio nyingine. He's not a playmaker. Yanga wana playmakers wa kumwaga, sijui unaelewa. Yeye ni kuweka mpira kambani. Kwa hivyo hii nafikiri imemmotivate kuelekea mechi zijazo, na namtegemea kumuona akifunga zaidi.
Simu ya Mudathir kwako ilishai kuita ama ulishai kukaa na ukajua ina maana gani? Maanake kila anapofunga yeye anapiga simu tu. Unaweza kututafsiria simu ile inaenda sehemu gani na unazungumziaje kiwango cha Mudathir?
Nimesikia story nyingi, wapo wanaosema of course alizungumza kwamba huwa anapigia familia yake, mke na watoto. Kuna ambao wanasema anawapigia Azam FC, kuna ambao wanasema anawapigia wapinzani wa Yanga na mambo mengine mengi. Nafikiri ni simu ambayo haipaswi kupokelewa. Inawezekana siku ambayo itapokelewa ndio itakuwa siku ambayo Mudathir sasa shughuli yake imekwisha. Natamani ile simu endelee kupigwa afu isipokelewe ili tuendelee kuiona. Kwa sababu ikishapokelewa atampigia tena huyo mtu wa kazi gani? Anayemtafuta bado hajampata. Kwa hivyo aendelee kupiga ile simu. Amekuwa na kiwango bora sana na nafikiri katika wachezaji ambao hawakupewa nafasi kipindi cha usajili wakati Azam wanamwacha kuelekea Yanga, inawezekana muda watu walikuwa wamekaa wanasema atafanya nini sasa kipya akiwa na Yanga. Ameonyesha kwamba bado ana uwezo, mpira uko mguuni, na uzuri ni kwamba kwa nafasi anayoicheza anaifahamu harufu ya goli. Yaani amekuwa katika maeneo ambayo mshambuliaji pengine alipaswa kuwa anaweza kunusa hatari kwa maana ya hatari ambayo itakwenda kumdhuru mpinzani na